Filamu inaanza kutuonyesha huyu dada anaitwa Isadora, ana uwezo mkubwa wa kufikiria kila kitu unachokifikiria wewe kabla hujamwambia yeye anakuwa amekijua. Yuko na mshikaji kwenye dating yake ya siku ya leo. Huyu jamaa anaitwa Edward, akana mdanganya kuwa yeye hajaoa, lakini bidada akamshtukia kuwa mchizi ni ameoa, ana watoto wanne. Hebu ngoja, wewe si umeoa unaitwa Edward wewe? Edward, mbona niumiza kichwa? Wewe una watoto wanne, michepuko 9, alafu unanidanganya kwamba rubani, kumbe wewe ni mwokota makopo tu jalalani, mpumbavu wewe. Mwangalie kule, bidada akamtusi pale, mshikaji akabaki anashangaa. Wewe umejuaje kama nafanya kwenye kampuni ya makopo? Nimejua tu kwa sababu wewe unanidanganya. Akawa anajichenga hapo, mwana haelewi kwa nini bidada amejua siri zake zote. Msela akabaki anashangaa tu.
This recap is for educational purposes only. It is not a replacement for the full movie.
Subscribe, comment na like E5bits recap. Asanteni.
Ngome inatudondosha upande wa pili huku tunakutana na tajiri mmoja anaitwa Survey. Huyu mshikaji yuko na sekretari wake anaitwa Ojo. Sasa wakati huo sekretari anasema tuwai. Sasa wakati wanaondoka mpishi akawa amefika hapa. Bosi, nipo na kuandalia chai. Ah, umechelewa bwana, nina kikao. Msela akawa amewahi kule. Sasa hapa kwa nyumbani kwa Isadora akawa ametimba huyu bidada anaitwa Blessing. Anapenda watoto wa kiume vibaya mno. Sasa hapa Isadora akasema, yani uwezo wangu wa kufikiria unaniingiza matatizoni. Akasema sikiliza, wewe uliniokoa rafiki yangu, okay, ngoja nitakutumia linki ya app ya dating, utamtafuta huko mwanaume hatakuumiza. Sasa huko ofisini kwa mshikaji akanamwambia sekretari wake kuwa ampangie mafaili kama vipi. Sasa sekretari akasema sawa, lakini kuna meeting ambayo inatakiwa tufanye kikao cha kueleweka, ila inatakiwa uvae suti. Mshikaji akasema hapana, mimi suti siwezi kuvaa bwana. Hakikisha unavaa suti bwana, unajua ndio muonekano wa macho, ndio chakula cha macho. Sasa huku nako bidada akawa anahangaika mitandaoni huko kutafuta dating, yani kuonana na wanaume huko mitandaoni. Sasa kila akitafuta hapo akaibatisha hapo, yeye akakutana na mtu mmoja anaitwa mtumishi wa Mungu. Basi akasema sawa kweli bwana, dating ya mtumishi na dada. Sasa mchungaji akasema ndo mara yangu ya kwanza, inatakiwa tufanye hata maombi. Bidada akasema hata hivyo mimi sijai date na mchungaji. Ndio sisi waga ni waaminifu sana, alafu nakupenda kweli kweli, mtoto mzuri wewe. Basi unaambiwa bidada akawa amekubali kushika mikono. Sasa wakati pastor anafanya maombi pale, sasa kumbe moyoni anasema ah, huyu ananyashi huyu, tenda kumzagamua. Bidada akagundua, akasema hebu niachie, hebu ngoja, wewe mpumbavu wewe, mshenzi wewe, wewe sio mchungaji afu ni fake tu. He, vipi mimi ni mtumishi? Mpumbavu, baki hivyo hivyo. Mwana akapigwa na butwa, alitaka avae sura ya kondoo, kumbe ni chui ndani. Haya, mzigo unatuacha huko supermarket. Wana wapo wanapakua pakua vitu hapa. Huku upande wa pili kuna mshikaji anaitwa Survey, yule tajiri, na yeye akawa ameingia kwenye market hapa. Sasa wakati ametawanyika hapa, bidada akawa amekuja kushangaa shangaa huku, anakuja kutafuta tafuta vitu, labda kuna vitu atavipata hapa. Sasa kwa bahati mbaya huwezi kuamini, mara akagongana na huyu mwamba. Mwamba akamwambia umepona? Pole aisee. Mimi naitwa Survey, sijui unaitwa nani? Bidada akajitambulisha, mimi naitwa Isadora. Wakashikana mikono pale. Unaambiwa sasa bidada kila akisoma tabia ya mshikaji aioni. Kakaja hapa ka Blessing, jamani kakaenda sa mambo. Fresh tu. Sasa sikilizeni. Mimi tawalipeni bili zenu, wacha muwe na siku njema. Mwana akana jichenga pale, ka Blessing kapo. Wow, jamani huyu kaka ni handsome. Lakini nikwambie cha maajabu jamani, nimemsoma sijagundua jamaa siri zake. Vipi? Umeshindwa kujua kitu chochote kinachomhusu? Ndio, yani ni mama na baba tu ndio ambao nikiwashika mikono sijui kitu kinachoendelea. Da, bidada kabaki anasikitika. Wanakuja kupokea bili yao imelipwa yote. Ayo, amelipa yote? Ndio, ameweza kulipa na ile 2000. Ah, si utajiri sijui ana nini. Sasa bidada akavutiwa na mwamba, anataka kumjua kiundani. Sasa ikabidi waingie kwenye mitandao ya kijamii. Sasa amekuja mlinzi ameitwa hapa. We mlinzi, nipelekee vitabu vyangu. Sasa huyu dada ni mwandishi wa habari. Ile kushika tu mkono wa mlinzi akagundua kuwa mlinzi kuna mwanamke anatembea naye ndani. Sasa mlinzi akasema, ah, uga ngoja niende. Akamuita dada wa kazi. Akamshika dada wa kazi, akamwambia hebu njoeni nyie, kwa hiyo mna date humu ndani? Hapana, mimi si date. Ah, bwana mimi si date na mtu. Basi akawafukuza kazi pale pale na akawalipa. Sasa baada ya kumfuatilia mshikaji akagundua kuwa mshikaji ana kikao, kwa hiyo inatakiwa kitafanyika weekend hii hapa. Basi wakagugo pale na mwisho wa siku bidada akahudhuria hiki kikao. Sasa mwisho wa kikao mwana ndo anatoka zake nje. Sasa ila nashangaa yule dada aliyemsaidia kule market akamwambia habari yako kaka.
Salama, vipi wewe dada, unanifuatilia? Amna, sio kana kufuatilia. Mimi mwenyewe ni miongoni mwa wawekezaji wa hii kampuni. Vipi? Anataka kuondoka, msela akamwomba watoke hata dating kama watojali. Sasa bidada kwa sababu anataka amjue jamaa kiundani, akasema sawa, mimi niko tayari tutoke dating. Kwa hiyo wakatoka zao aise. Sasa baada ya kurudi mwana akawa anamsindikiza. Sasa mshikaji akasema nataka nikupe zawadi ya kitabu. Uwaga napenda sana kukisoma hiki kitabu, kinahusiana na mapenzi. Bidada akasema sawa, nipatie. Sasa mwana akawa anatoa kile kitabu. Bidada akasema lakini hii kitabu mwandishi anaitwa JD. Sasa bidada akasema mwandishi anaitwa Isadora ambaye ndo mimi hapa. Mimi ndo mwandishi wa hicho kitabu. Mwana akasema wewe ndo mwandishi wa hiki kitabu? Ndio, hauoni hiyo picha chini? Mwana anaangalia picha na kugundua kuwa ndo dada. Msela akasema I say, yani hiki kitabu familia yetu inakipenda kinoma na tunasomaga sana. I say, naomba tia saini yako basi. Bidada akasema jamani sawa, lakini kawaida tu. Basi unaambia bidada amekutana na shabiki yake hapo. Ni kama DJ Panado hivi nikutane na wewe kwenye daladala unanitazama afu nikwambie mimi ndo DJ Panado, wacha uchanganyikiwe ase. Sasa msela akasema aise, naomba tia basi saini yako tusicheleweshe muda. Basi bidada anatia saini yake pale, unaambiwa kwa ajili ya ushahidi tu kwamba alikutana na DJ Panado, basi nakutilia voko kwenye simu yako kwenda kuwaonesha ndugu jamaa. Basi akamaliza kutia saini na kisha bidada akawa anasema mimi naondoka. Mwana akasema basi sawa, tubadilishane mawasiliano. Huwezi kuamini, wakaweza kubadilishana pale pale mawasiliano aisee. Msela akajieleza mambo mengi kwamba yeye yupo kwenye kampuni ya Lasha, kwa hiyo kila kitu kiko sawa. Na bidada akamwambia basi tutazidi kuonana, mimi ngoja kwanza niwahi. Basi unaambiwa kwamba mwana akavutiwa na bidada, mwisho wa siku wanataka kushikana mikono. Mwana akasema hebu njoo nikukumbatie tu mwandishi wangu. Baada ya hapo bidada anajichenga isee, mwana akabaki na butwa tu pale. Da aisee, mtoto mzuri huyu. Baada ya hapo anakuja kumuuliza mama yake. Sasa huyu ni mama yake na Isadora. Anasema mama, hivi ulishawahi kutoka nje ya ndoa? Mama akasema hapana, huyo mwanaume gani huyo unayezungumzia? Kama mwanaume umemshika mkono hujagundua siri zake, basi hiyo ni hatima yako. Huyo atakuwa ni mume wako mtarajiwa, hakikisha anakuoa. Mama tafadhali. Kweli ndio? Mama akasema huyo ndio mwanaume ambaye inatakiwa kuoe. Kama unashindwa kuona siri zake, basi ujue kabisa huyo ni safi na mioyo imeendana. Mama akamsisitiza hivyo. Mtoto akabaki tu anashangaa. Mama akasema hata hivyo mimi sijai kumchiti babako hata siku moja, sawa? Kwa hiyo kaa na hilo kichwani. Afu naelekea kusafiri. Sasa huku nyumbani mwana amekutana na kakake, akawa anamsimulia. Kakake akasema nimesikia kuwa uko kwenye mahusiano. Msela akasema bado hajathibitishwa, ni yule mwandishi anaitwa Isadora. Kaka akasema yule tunayemsomaga ndio huyo huyo, lakini sijamtongoza. Kaka akamwambia aisee, waandishi wengi waga anapenda sana kujifungia na wanaga wapenzi, hebu nenda kazungumze naye. Msela akasema hebu ngoja nikazungumze naye, haina shida. Maana anashtuka kinoma kakake, da hataki kabisa kuamini. Msela akasema ndio hivyo, amini tu kama ndo Isadora yule mwandishi anaitwa JD. Sawa basi, hakikisha unaenda. Sasa huku nyumbani bi mkubwa anawahi airport, maana anataka kusafiri mara moja. Sasa wakati ameenda toilet, Msela akawa amekuja hapa. Msela akamwambia samani. Mama akaja hapo akafuma katikati ya tendo. Mama kumwangalia jamaa kumsalimia tu, akasema yule ndo mume wako huyo. Mama akashtuka, huyu sio mume wangu, ni rafiki yangu. Na yeye mshikaji akajitambulisha, mimi ni rafiki yake anaitwa Survey. Mama akasema nashukuru sana mko wangu. Sasa kila mmoja akabaki anashangaa, kisha mama akasema sawa. Msela akasema nitawasindikiza na gari langu. Kweli bana, baada ya kumpeleka mama airport, sasa unaambiwa anarudi, Msela anamrudisha, lakini bidada njia nzima amenuna tu. Msela anamwambia vipi, mbona umeninunia? Bidada hataki kabisa kuzungumza isee. Bidada akamwambia hebu naomba endelea tu na kazi zako. Mwana akasema niambie kuna kitu gani nilichokukosea? Bidada akasema ni kwa sababu nashindwa kukusoma akili zako. Sasa unaambiwa siku zikawa zinaenda, leo bidada anakuja kwa mshikaji huku. Sasa uwezo ukakaa ukaamini, anakutana na bidada mrembo amevaa shati la mwana. Anauliza, anasema yuko kuoga huko. Sasa unaambiwa kwamba bidada alihuzunika kinoma, yani aisee, mtu anayempenda anamkuta mwanamke mwingine. Mara mshikaji akaja anacheka kishenzi. Akacheka balaa. Bidada akasema kwa hiyo unanichiti, Unanichiti? Unanichiti na wanawake wengine? Mwana akaendelea kucheka akasema hapana, huyu ni mdogo wangu, amekuja likizo, huwa anapenda kuvaa mashati. Basi bidada kaona aibu pale. Twende nikakutambulishe sasa. Sasa akaja kumtambulisha hapa. Huyu anaitwa Isadora, ni mwandishi wa vitabu vyetu tunavyosomaga. Ndio, mimi naitwa Isadora JD. Wewe ndio JD? Yaani nyumba nzima isema kitaba ni vitabu vyako tu. Ise kaka una bahati. Huyu ni star. Ndio ni star mdogo wangu, kuna shida gani? Basi akakaribishwa pale. Sasa mshikaji leo huwezi kuamini. Alichoamua kukifanya, oya, alimzandua mzee baba.
Asubuhi mapema kuna pambazuka, unaambiwa kwamba mshikaji amechelewa kazini, na anamwambia si nataka niwahi mara moja kazini. Mwana anazingatia sana muda wa ofisini, lakini leo sijui kaja hajachelewa. Msela akasema tutaonana mpenzi wangu, hebu naomba kwanza niwahi ofisini, mambo mengine tutazungumza sawa. Basi akampiga kiss pale na akamwaga pale. Sasa huko ofisini kuna huyu dada ambaye ni ex wake. Sasa huyu ex wake akawa anamwambia sikiliza, naomba tufanye kidogo, tukumbushie enzi, hebu njoo ninyonye. Ah, wewe unyonye koni nini? Hebu toka toka toka. Ondoka hapa. Sasa mambo yote yanaendelea hayo, huwezi kuamini. Sasa bidada akaona pale, aisee, mtu anayempenda ndio vile, aisee, aliumia akaamua kuondoka. Sasa bidada akasema ni sawa, tutafanya siku nyingine basi, naona leo imeshindikana. Leo imeshindikana. Mwana akabaki tu ameweseka pale. Maana akamfukuza pale, akamwambia hebu toka hapa, ondoka. Ondoka nimekwambia. Ondoka. Sasa muda huo bidada anajilalamisha pale yani, ase ungenipa hata kidogo basi, mara ya mwisho tukumbushie hata kidogo chuma mboga. Tukumbushie basi hata kidogo. Sasa huwezi kuamini, msela akamfukuza pale. Sasa wakati anatoka hapa akagongana, bidada akamshika mkono, akagundua kuwa da aise, hawa wametoka kufanya aise, we niachie, niachie, niache. We vipi, uoni nini? Bidada kama amekimbia pale kwa hasira, amegundua kila kitu. Sasa anakuja hapa sekretari anasema huyu ni nani? Msela akasema kuna ugomvi gani? Akasema kuna mwanamke mmoja hivi amenishika mimi sijui ni nani. Msela anamfuata, kumbe ni mpenzi wake aise, Isadora ndo alikuwepo hapa. Sasa Isadora anapiga simu, mama sikiliza, yani huyu mwanaume sio ulivyosema, kumbe ni sio kabisa, ni malaya na nimemkuta na mwanamke mwingine. Msela anakuja kushtuka, wewe unasema nini? Bidada akasema kila kitu nimejua kuwa wewe ulikuwa unafanya uzinzi pale ofisini. Sasa bidada alivyomshika ule mtoto wa kike, ni kweli mshikaji alishaifanyaga mapenzi pale ofisini, lakini sio kwa wakati huu, ni kwa wakati uliopita. Bidada akaelewa vibaya aisee, akasema we ni muuni, kuanzia leo sitaki unifuate na kaa mbali na mimi. Msela akabaki tu anashangaa pale. Bidada akasema aha, kumbe sasa unajifanya mjanja, mimi na wewe mapenzi basi. Msela akasema lakini yule alikuwa ni ex wangu, sio kwa sasa hivi. Mwana anakuja huku nyumbani amechanganyikiwa kishenzi, unaambiwa, maana tayari ameachika. Mtu mwenyewe anayempenda ndo hivyo amemfuma na mwanamke mwingine, ni pombe tu zinatembea aisee. Kila akiwaza jinsi bidada alivyokuwa anampenda, aamini kabisa. Na yeye nyumbani huku bidada ni mitungi tu inatembea aisee. Oya, ni pombe mzee baba zinatembea tu vichwani. Sasa msela akawa na preview picha za bidada, hataki kabisa kuamini kama huyu bidada amemwacha. Eti kisa tu kwa ex wake ambaye alikuwa amemkataa kabisa, hataki kabisa kuamini katika hii story ya kichwa chake aisee. Sasa huku nyumbani bidada na yeye anawaza kwamba msela ndo yule ambaye tu alikuwa ananipa vitu vingi. Bidada anahuzunika balaa. Unaambiwa kwamba kila mmoja wao akawa anahuzunika. Sasa bidada ndo alilia kinoma, ni kwa sababu amemfuma katikati ya tendo mshikaji afu anakataa. Oya, niandikie kwenye comment hapo wangapi wameachana kwa sababu ambazo sio za msingi. Sasa bidada hapa mara shangaa missed call za mshikaji kama 200 hivi. Oya, tuandikie kupitia comment hapo, unatazama filamu hii ukiwa pande zipi hapa na una enjoy vipi kupitia hii filamu ya DJ Panado? Tuambie ni unyama mingi au tumezingua? Sasa unaambiwa bidada akawa anakumbuka jinsi ambavyo mwamba alikuwa akimpetipeti. Sasa mara mlango unagongwa. Sasa bidada kumbuka na uwezo wa kuona mbali, akaona kila kitu. Da, I say kwamba kuna mtu anakuja I say. Mara alikuwa ni mshikaji na maua. Msela akamwambia tafadhali, hebu naomba nisamee. Bidada akasema mimi ndo nikuombe msamaha kwa sababu nilikuhisi vibaya, lakini katika mawazo yangu na njozi zangu nimeoteshwa kama wewe ni mtu mzuri tu. Kwa hiyo naomba nisamee kwa yote yaliyotokea, tafadhali. Mshikaji akasema sawa, pokea haya maua, kuanzia leo ndo mwanzo wangu mimi na wewe wa kupendana. Sitoweza kukuacha wala kwenda mbali na wewe, sawa? Nakupenda sana Isadora, tafadhali usije ukaenda kwa mwingine. Ndio, hata mimi pia nakupenda. Yaani mimi nakupenda tena zaidi ambavyo wewe unanipenda. Yaani nakuhitaji, barafu wa moyo wangu, njoo nipoze. Ndio, hata mimi pia nakupenda, lakini utonitenda tena, tafadhali usije ukaenda mbali. Siwezi kwenda mbali kipenzi. Wewe ndio kila kitu kwangu, yaani siwezi kukutesa hata siku moja. Sawa baby, yaani naamini kabisa. Pokea hii busu ambalo litakuwa alama la ndani kabisa. I love you sana. Oya, I say noma sana mzee baba. Oya, mwisho wa siku bidada anaingia kwenye mahusiano na mtu ambaye anampenda, na bidada naamini laana yake Yote ambayo ilikuwa kichwani mwake imetolewa na huyu jamaa, na mwana akamwambia watafunga ndoa. Oya, na mwisho wa mwezi huu ndoa ya mshikaji hapa Survey na Isadora wananialika pale Nigeria. Basi kanauli kananifelia kama 2000 hivi, unaweza ukanitumia kupitia hii namba 0754211152. Na huu ndio unakuwa mwisho wa filamu yetu. Tukutane kwenye comment hapo. Bye.
Subscribe, comment na like E5bits recap. Asanteni.